Juma Asmani Mrutu. Ilikuwa ni majira ya saa 6 na dakika 22. Nilipigiwa simu na huyu msika mwenyewe, huyu mgonjwa, kwamba nije nimchukue nimkimbize hospitalini, mke wake amempiga risasi. Mimi nikachukua jukumu la kumuita mpangaji wake hapo ambaye anaitwa Yona. Yona aje pale kwenye hicho chumba cha huyo mwenye nyumba huyo ambaye anaitwa Wapalila. Yona akafika hapo, nia kumwambia afike hapo ni ili aone kuna tukio gani limejitokeza hapo. Yona akaniambia njoo haraka, nimeshafika kwenye eneo la tukio, mtu ameumia. Basi na mimi nikaja haraka haraka kama alivyokuwa ameniita mwanzoni. Nilipofika hapo nikamkuta huyo mgonjwa amesha, yaani mwenye nyumba huyo Wapalila, anaitwa Elibariki Wapalila, kichwa kimetokeza mlangoni, miguu iko ndani. Hapo sebuleni kuna godoro kubwa tu la inchi 6 inchi 8 limetandikwa hapo, watoto wamekalia na yule mama amelala hapo. Nilipofika watoto wakatamka wasema mama amekufa. Basi nikachukua uamuzi wa kumcheki yule mama. Nilipomchungulia hivi nikakuta tayari ameshaenda mbele ya haki. Nikatoka nje nikamuita jirani yangu hapa anaitwa Paulo. Paulo, njoo kuna tukio baya hapa.
Ulijuaje tayari ameshatangulia mbele za haki?
Nilisogea kwa huo haraka wangu nikawa nimemshika kidogo kwenye bega lake aliloweka juu, ambao liko juu, mkono tuseme ni wa kulia ule, amelalia mkono wa kushoto. Kuchungulia nikakuta yule mama ametangulia mbele yake kwa sababu ameshageuza macho na hahemi tena.
Hakuja damu?
Damu hakuwa na, tumeziona kwa sababu mwisho wa siku damu zilikuja zikaonekana ni kwa nyuma upande wa makalio. Na hiyo tumegundua mwisho polisi walivyokuja kumpekua. Basi nilimuita jirani yangu Paulo akaja, nikamwambia hapa tunachukua uamuzi gani sasa? Maana nishawasha gari, tufanye lipi? Paulo akasema hili swala limeshakuwa na la mauaji, tuwahi polisi. Tukakimbia polisi pale, tukamwelezea polisi kama nilivyoelezea hapa awali. Basi tukaja na askari mmoja hapa, tukasubiri maskari wakaja wakafanya utaratibu wao wote. Mgonjwa akawa ameshakimbizwa hospitalini. Kwenye saa 11 za asubuhi polisi wakawa wameshamaliza taratibu zao zote, mwili ukachukuliwa. Basi mempiga hapo ndani tumekuta maganda mawili matatu, na ile silaha ilikuwa marehemu alikolalia silaha imewekwa imegeukia mlangoni huku, lakini huyu aliye majeruhi yeye ameangalia, kichwa kimeangalia nje na anatoka damu mdomoni.
Inaelezwa.
Yaani jirani hapo ambayo ni Yona, nilimuuliza kwamba mimi usiku ule nilikuwa nimetumia kinywaji kidogo, nilivyokuja saa 4 ile mimi nilala. Mimi sijasikia, maana nyumba yangu ni hii hapa. Sijasikia kilio mlio wote wa silaha. Kulikoni? Akasema bwana, saa 5 alisikia mlio wa silaha mara mbili. Sasa kuna taarifa zisizo rasmi kwamba saa 5 alivyokuja huyo majeruhi huyo Elibariki alipiga risasi moja ndani akatoka nje. Kwa majirani wanaodai hapa, maana mimi niko mbele. Alivyotoka nje haija kupita dakika 15 wakasikia tena mlio wa pili, kama dakika 15 mlio wa pili. Alikuwa ni mwalimu, lakini mimi nikija wakati nakuja kununua eneo hili wakahamia hapa, yeye alikuwa ameshaachana na walimu, ni mchimba madini. Ndio.
Kuna kuja.
Niwahi kusikia mara moja tu siku moja, alafu asubuhi kwa saa 7 asubuhi nilimhoji kulikoni jana, Akaniambia alisikia kama majambazi wanapita wanakuja kuvunja maeneo ya wapangaji wake, lakini akaniambia mimi nilivyochunguza asubuhi hakukuwa na nani na miguu ya watu, sana sana itakuwa ilikuwa ni mambwa basi.
Anaitwa Shabani Mohamed ambaye ni balozi wa eneo hili husika. Tukio hili tumepata taarifa baada ya kutumiwa taarifa na majirani walioko karibu zaidi, walinitumia message kwamba kuna tukio limetokea jirani hapa. Baada ya kufika nikaja nikapewa taarifa ni kwamba kuna huyu bwana amempiga mke wake risasi na chanzo hakijajulikana ni nini, maana pia tulikuta na yeye akiwa amejipiga risasi mdomoni. Kwa hiyo ndio hivyo ilivyokuwa. Tabia sio mara nyingi sijawahi kusikia kwamba labda pengine kupiga risasi mara kwa labda kwa usalama wake, unakuta mara nyingine anajaribu kushuti tu kwa ajili ya usalama ninavyosikia kwa majirani, lakini hajawahi kwamba tayari sio tukio la mara kwa mara ambaye labda useme kwamba silaha hiyo akawa anatumia matumizi ya kupiga risasi.